Kajala aweza kumjibu mambo mazito Harmonize. Bwana, wanaambiwa mwaka 2023 ni mwaka ambao mwanamuziki ama msanii Harmonize all the way from Konde Gang ama Konde Music Worldwide aliweza kupitia mambo mbalimbali kimapenzi na maisha yake kiujumla. Kama tulivyoweza kushuhudia Harmonize mwaka uliopita bwana alionyesha kwamba design fulani aliweza kutendwa sana na kuumizwa sana na mapenzi. Kama tunavyojua kwa mwanadada Kajala, Harmonize aliweza kuonyesha msoto mkubwa na aliopitia na upendo mkubwa kwa Kajala, na hii ni baada hata ya pale alivyoweza kumnunulia gari aina za Range zile mbili, Kajala 1 na Kajala 2, kama vile ambavyo mashabiki wa Harmonize wenyewe mlikuwa mkijionea. Bana, basi unaambiwa Kajala sasa baada ya mwaka 2024 kuingia ameonyesha kama design fulani hivi kutupa vidongo kwa Harmonize baada ya kuingia kwenye Instagram page yake na kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na yale yote yaliyotokea mwaka jana, kwamba sasa hivi yeye mwaka mpya hawezi kurudia tena matakataka. Yaani matakataka sasa watu wakatafsiri kama ni madongo fulani ambayo ameweza kumpiga Harmonize. Bwana, watu wengi sasa unaambiwa wameenda kwenye page ya Harmonize na kuweza kumtagi ili aweze akaone kile ambacho Kajala ameweza kuandika, na kwa bahati nzuri Harmonize ameweza kukiona, na baada ya kukiona Harmonize aliweza kuweka tu nyimbo yake ile ya Single Again na kuweza kuielezea ni kwa namna gani ambavyo aliweza kuiandika ile ngoma na kwa nini alifanya hivyo. Lakini pia Harmonize aliweza kufunguka mengi sana kwamba aliweza kuwalea sana familia ya Kajala, lakini pia kusahau mwanae Paula, na hata wazazi wa Kajala alikuwa akiwapa chochote kitu, yani akiwazingatia ile akiwapa kama mkwe wake hasa babake Kajala alikuwa akimzingatia akimpa yani pesa ama okoto, vijana wa sasa hivi akijisemea. Aliweza kumjali sana, lakini wanawake hawa sometimes ni watu ambao wanazingua sana. Harmonize huyo ndio maneno yake hayo alikuwa akiyasema bana. Basi sasa wanaambiwa tukirudi kwa mitandao ya kijamii huko, baada ya mvutano huu, mashabiki na wadau mbalimbali nao wameweza kuingilia kati na kuweza kulizungumzia swala hili na kuongea yale ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Unaambiwa page zote za umbea zimeweza kuposti na wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, lakini wapo wale ambao pia wamekuwa wakiponda bwana na kuongelea vibaya ugomvi wa Harmonize na Kajala na hata mahusiano yao. Wapo walisema kwamba Kajala alikuwa akienda kumchuna mtoto wa watu Harmonize, lakini wapo wale ambao wakisema Harmonize ni mjinga sana, kwa nini asitulie yeye kama mwanamuziki mkubwa anajishushia brandi kulialia na alivyokuwa akilialia mwaka jana, aache kule kule mwaka jana. Mwaka huu mpya mashabiki hatutaki kuona tena Harmonize akilialia kuhusu mapenzi, tunataka sasa atoe kazi kali. Bwana, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe ili uweze kupata kazi kali na updates kali kama hizi kila siku hapa hapa.